It the nearest police. Guys, wacha nikwambie, polisi asikuja kukushika na hajakuwa na, in fact, kukuja kukushika they have to report it kwa nearest police station ndio wakukujie, wawape polisi. Umeona? In fact, they should be given uniform police. Kama ni DCI, they should be given uniform police on the nearest police station. After kushikwa, unarudi pale police station ndio wanapewa nini ya kuauthorize ya kuenda na wewe. That the rule. Usichukuliwe kama takataka upeleke sijui police station wapi. My friend, utauliwa siku moja. We. So mimi nikajam. Au ukajua kwa nataka kunipeleka wapi? So nikalala cell. So au ukasijua alikuwa anataka kunitesa tu. Amemka na suti zake akipiga perfume. Na amemja ameshika ametoka wapi? Umoja. Si alikaa bed sita kwa bed sita Umoja. Huyo uka.
Ile pale alikuwa ameandikwa Kayole.
So aya.
Ile
So hiyo kushikwa ya uka nani alikuja kunitoa? Zako Pondo. Zako Pondo na my girlfriend alikuwa anaitwa Ann. Umejua Ann?
Huyu Ankus.
Ann Kusi yule msana mfupi naenda nao wapi? Umoja guys, hiyo wakati watu hawakujua girlfriend yangu na alikuwa hapa tu TikTok tu. Ann, watu wamejua Ann, wamejua. So Zako Pondo walikuja kunitoa na Ann. In fact hata kuna hii video Zako Pondo ako nayo tulijikwa hiyo nini. Hata ijakaa. Ann alikuwa girlfriend.
Ni juzi hapa.
Ati?
Ni juzi juzi tu hapa.
Ijakaa, Collins mimi sijakaa Nairobi sana by the way.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Naenda kulala wapi? Nilijipata so waza kuambia Collins kuziishi na watu mzuri ndio poa. So mimi niliatiwa na dem, niliatiwa na huyu dem mpaka tulikuwa na physical fight, tulikuwa nini, thing like that. Kama base kuna one of my mpakarawa akaniambia nihame tu Mombasa. Because ilikuwa police case na huyu dem kila wakati. So mimi nikakuja, nilitoka na Collins, mimi nilitoka nikaacha kila kitu yangu Mombasa, nilitoka nikakuja Nairobi. Collins sikuwa hata place ya kuishi. So mimi kuna one of my caretaker in Mombasa alikujaga Nairobi. Nikampigia nikamwambia, nimefika hapa Nairobi bro na sina place ya kukaa. Ndiye akaniambia yeye,
Ngoja. Kwani ulitoka Mombasa bila kujua unaenda wapi wewe?
Wallahi billahi akan anasema Biblia.
Hai.
Sikuwa najua bro, nikapigia huko caretaker nikaniambia yeye ameishi kwa Kibera kwa Tekera. Wallahi walikuwa na share nyumba vijana watatu. Mimi niko wanne. Collins kufika huko, barangeti peke yake nilipewa ya kujifunika ukipepeta hivi vumbi nyumba mzima. It's true.
Ai, hapana.
Collins people watu wanatoka far. Someone can tell my story. I don't understand some people wamenijua. Collins hiyo nyumba ilikaa Katekera karibu na sewage huko ndani. Collins nyumba ilikuwa tunaishi, ujamaa alikuwa anani host. Nyumba ilikuwa inaishi. Mvua ikinyesha unatega ndoo. Ndio mvua ishi ikunyesha. So Collins bidii yangu, so nilitembea nikatafuta kazi. Nilitembea nikatafuta, kuna mahali nimesema uongo. Wacha nipe tu story ya kweli vile nilitoka Mombasa. So I was in trouble in Mombasa. Okay, dem nilipenda sana akaniacha. Aliniacha akaniambia niko broke, sina mbele wala nyuma. Na wacha nikwambie wadem, hizi vitu tunatuambia. Mimi wacha nikwambie mtu akiniambia kitu I'm trying hard to get what. Umeona? So kuna dem tulikuwa tunafanya naye kazi in Mombasa. I was struggling. So moja mimi nilikuwa confused nini mpaka mapolisi wakaniambia niame because tulikuwa na kesi ya niame Nairobi, niame Mombasa because tulikuwa na physical part mpaka ka report. Unaona? So kuna huyu dem aliniambia, huyu chali polisi akaniambia because mko na issue hapa kila saa kila wakati mnapigana, because mimi nilienda kwa mahali nafanya kazi nikamtandika. So ilikuwa nini akanienda kistaki. So kuna huyu neighbor yangu akaniambia we ama. So kuama nikapigia dem mwingine alikuwa anafanya Collins, wacha nikwambie this true story. Nikapigia dem fulani tulikuwa tunafanya naye kazi. Wapi Mombasa.
Mombasa.
Alitaka kuja huku.
Alisa kuja huku Nairobi. So huyu dem akaniambia nikuje tu nitafute kazi kwa mimi mtu anajua kazi by the way. Mimi mtu saluni sinajua kazi. So mimi kupigia kukuja Nairobi, huyu dem alisi wapi? Hii msaa inaitwa aje? Hii inaitwa aje? Huyu dem aliishi guys, hapa ukienda kare inaitwa hii gari ya hizi magari zinaendeshwa mbio inaitwa aje? Inatoka town napita hapa. Hii Lang'ata Road. Inaitwa aje? Inaitwa aje? Mbona nasahau? So Rongai, huyu dem alikuwa anaishi Rongai. So mimi kukuja kwa dem nikapata dem ako na mimba karibu kuzaa. Na anataka kunioa swali.
Mimba yako.
Eh?
Mimba yako.
Sijui ni mimba ya nani? Mimi nilipata alikuwa Slay Queen Mombasa. Mimi hakuniambia. So nikamwambia vile nakuja Nairobi, nani atanihost, nitaishi wapi? Ananiambia kuja tutakuhost. Toka kuja kwake amekaa kwa single room. Guys, life have a surprise. Huyu dem alikuwa na slay, alikuwa na mbaba anakuwa ameletea makuku manini. Akaniambia nikapata kwake amekaa kwa single room na ako na mimba kwa karibu kuzaa. Nikasaka sasa huyu tutaishi naye aje? Nikapigia uke ateka. Uke ateka tulikuwa naye Mombasa. Nikamwambia bro, kuna shida. Huyu mtu alikuwa anataka kunihost, nikapata kuna mimba. So alikataka mimi ndio nili hustle nifanyie budget. Mimba yenye hata sijui ametoa wapi. Kolo sikulala kwa hiyo nyumba. Nikapigia uke ateka, ateka kaniambia niende Kibera. Uke ateka yetu imagine alihama Mombasa akakuja Nairobi. Ananiambia niende Kibera. Si ndio anaanza kunihost. So hao ndio wanaanza kunihost, imagine Collins. Akanihost kwa nyumba, wacha nikwambie nyumba barangeti peke yake alinipea. Mattress yenyewe ilikuwa sijui yeye ilikotwa, iliokotwa. Unaona ile mattress iko na yellow, ile yellow, ile haina hata cover. Mattress iko na yellow.
Oh, ile moromo padre ile nimeisha.
Ile ya yellow. So tulikuwa nalala ile ya, so mmoja hao watatu. So hao wanalala nini? Nao vijana walikuwa narudi kwa nyumba saa 5 ya usiku, saa 6 huko. Wamerudi wanapata wamelewa wanapigana. Aki Collins nilivumilia a lot. So nikaanza kuhustle kwa sababu mimi mtu nilikuwa najua saloon.
Wa?
By the way, mimi kwa saloon nilikuwa perfect. Nilikuwa siwezi ingia kwa saloon nipewe interview nikose kazi. So nikaanza kuhustle. Umeja sasa kwa Tekera iko karibu nini? Kibera iko karibu na Lang'ata. So hiyo nayo umejua. So nilianza kusunguka kutafuta kazi. Nikajipata kwa Clean Cell, kwa saloon nyingine Clean Self. Nikapewa kazi. Wacha Collins nilikuwa nalipa commission na kazi ya haikuwa. Collins kazi haikuwa. Imagine napata kama weekly napata 1,200. At least nikaanza ku create customer nini, you know, thing like that.
Kwa wiki.
Naweza ku create customer. So Collins siku moja nimekaa tu chini after kukaa hapo 2 months. Malikuwa nafanya hapo hapo Lang'ata. Hapa Lang'ata Clean Cell. Unajua hii ni Clean Cell Lang'ata Mall. Nikakaa kaa nastuka simu, napigiwa simu na strange number. So kupokea napata ni mzungu. Ananiambia, you Victor? Hata sijui aliniambia, sisi repeat na English, I'm not good in English. So akaniambia, ananiambia nimwambie service nimejua. Alafu mjua mimi nilisoma, mimi kwa I'm perfect on nini nails, waxing and massage and facials. So mimi nikabahatika nikaona kumbe huyu alikuwa anataka niambia nikuje interview. Runda. Imagine niko Lang'ata, bro, nimeishi Kibera. Nimeishi Kibera, imagine Runda.
Nana anakwambia uende Runda.
Do you know malikuwa naishi? So amenipigia simu saloon spa iko Runda. Remember malikuwa naishi hapo Kibera. Remember ukiamka asubuhi lazima kuwe na 15 bob kila siku.
Ya nini?
Kukunya ni 10 bob. Kuoga, akuoga ilikuwa 10 bob, kukunya ni 5 bob. Cause plot kwa tunaishi haina choo. Kwa hiyo sasa hizi maisha ya unaenda kununua choo.
Kwani mnaishi plot haina tu? Aje?
Hizo manyumba za Kibera wanajenga haina choo. So kuna watu wamejenga choo na bathroom, unaenda kulipa. Kukunya ni 5 bob, kulipa kukunya 5 bob, kuoga ni 10 bob. So ukiamka asubuhi make sure uko na 15 shillings.
Ah, sasa hii hai, kwani wanajenga plot bila choo aje?
Kila na imagine I'm working in a saloon, lazima uoge kila siku. Bro, kumbe kile sijaiona. Kuna plots huku Kibera kukunya. Ukiamka asubuhi lazima kuwe na 15 bob ya kulipa kukunya.
Na kama una hara
Na utaara urudi tu ulipe tena. Unaara. So Collins, by the way, Mimi Nairobi naye nilikuja na nyota. By the way, mimi naomba Mungu aliniongoza. Kwa sababu alikuwa, wacha nikwambie, hii dunia kila kitu inafanyika kwa sababu kuna reason. So Collins, siku moja nikaamka nikapigiwa simu na huyo mzungu. Ndio akaniambia niende interview. So hiyo siku nilienda kwa mtu mwingine ya Dobi hapa alikuwa Kibera, akanipigia nguo pasi nzuri, nikavaa mzuri na nilikuwa na kasapsuta ya black. Nikavaa, nikaenda Runda pale UN, umeona hiyo UN Road?
Mm.
Eh, hapo UN Road, sitaki kusema, sitaki kumention jina ya spa, kwa siko hapo UN Road, UN Road. Iko kwa nyumba kubwa.
Iko hapo mpaka saa hii.
Eh, bado iko. Nikaenda uliza uka know that place, uka alikuja kuniletea polisi hapo. So mimi nimepitia college, ngoja nikwambie story. So nikapigiwa simu. Huyu mzungu akanipigia simu, hata sijui nani alipea namba. I don't know, sikumuuliza mpaka saa hii. So Collins nikapigiwa simu, akaniambia, alinipea appointment ya interview, it was on a Tuesday. Mimi nikaenda na Gigiri na huku Kibera ni mbali. Ni mbali.
Ile ulijua kazi.
Lazima niende town ndio connect. Uchukue gari za huko mahali Babatia wanaishi inaitwa aje? Uchukue magari za Ruaka wakuacha hapo Village Market. Unaelewa? So mimi nikaenda. Collins, mimi nasema mimi na nikiitwa mimi ni by the way hiyo nani nikula nyota nikiitwa view interview. Umoja mimi nilisoma service ya maana sana. Nilisoma service ya nails, facial and waxing. Hivyo niko perfect. So mimi nikiendaga
Sasa ni mzungu ndiye alikuitia hii kazi ama nani? Huyu mzungu ilikuwa receptionist.
mzungu ndiye alinipigia mwenyewe. Hata sijui alitoa namba wapi, sijui kwa Instagram, sijui wapi alitoa wapi, sikumuuliza. So mimi nikaenda interview. Kuenda interview, umoja mzungu, mimi napenda wazungu kitu moja, they will ask you chenye mnafanya uko perfect. Unaelewa? Umoja hizi spa kubwa kubwa, lazima hilo kitu uko perfect ndio utafanya. Mimi nikamwambia mzungu, mimi I'm perfect on facials services and nini nails and waxing. Haya. Nikapewa first of all akanipea kazi ya nails. Nikachapa, alipea hata alipea nini ya rais, alipea tips. Alipea tips kuna gamjel. Nikachapa. Haya. Nikimaliza akanipeleka kwa waxing. Ni alipea waxing ya makwapa. Nikachapa, akaniambia aje, nikanipigia. Hata before nifike home aliniambia naingia job on Friday.
The same week.
Nimepita interview. So Collins hapo nilikuwa sungumkuti, kisungumkuti.
Mm.
Ile spa ni kubwa, lazima ung'are kila siku. Nimeishi Kibera kwa Tekera. Nimeishi Kibera kwa Tekera.
Una nguo.
Nimeishi Kibera kwa lazima nikwenda 15. Umenya hapa mali nilikuwa at least siwezi oga. Naweza oga leo, kesho niruke. Umeona? So kule is a big spa, lazima uoge kila siku.
Usafi.
Umeona? So lazima nikuwe na 15 daily, na apart from 15 daily, 15 si ndio nilikwambia 10 bob ni ya kuoga, 5 bob ni ya kukunia.
Mm.
So pia fare ya kufika Gigiri, my friend, nilitafuta, nilipigia one of my cousin sister anaitwa Efi. Alinitumia kama 500 nikatumia. Fare ya huko ni expensive. So hiyo ya 500 ilisa siku moja, nikaenda Friday. Bro, kufika nini sikuenda, Saturday sikuenda. Akanipigia simu, but that huyu mzungu nini alipenda tu kazi yangu. Akanipigia simu, mbona sijakuja job? Nikamwambia sikuwa na fare and I have a lot of nini. Ndio akaniambia niende, akaniambia receptionist ya kwa huko za spa. Akaniambia nitumie thao, kesho niende, unaelewa? So shukuru Mungu nilienda nikamwambia mimi mali na hizi sijaishi poa and then pia fare is too much.
Mbali.
Collins nilipewa nyumba.
Kwa hiyo kazi.
Nilipewa nyumba kwa staff quarter, nyumba the own compound kubwa. Guys, mnakumbuka ile wakati Nyaka alikuwa ananiambia unanidress na techno chini ya miti. Wakati nilikuwa natusiwa ati mimi ni mbochi ya mwindi. So huyu mzungu ndo alikuwa anaona kama ni mwindi.
Yeah.
Collins nilipewa nyumba, silipi stima, silipi nini, nilikuwa na nyumba na kila kitu. That thing was ilikuwa na everything. So ilipata silipi nyumba, silipi stima. Guys, nasema story sometimes people can use it, unaelewa?
Motivate somebody.
Ya kumotivate somebody. So mimi nikapewa nyumba. Kama unakumbuka Gigiri wakati ya ukanipeleka polisi ule ile nyumba kubwa.
Ile nyumba nilikuwa napenda kupita ya video. Pale nilikuwa nakuja live nikipika sana sana hiyo nyumba. Kwa jikoni kubwa ile mmetosana na nini? Hata nini? Ilikuwa jikoni kubwa. Hata nini? Hata nyumba ya King, ile bedsitter ya King Master ni ndogo. Ilikuwa jikoni kubwa, hata nyumba ya King Master ni ndogo, walai, si uongo. Eh? So unakumbuka nilikuwa naenda kwa nini? So this is why I start so nikiingia hapa Runda, Collins mmoja silipi stima. Silipi stima, alafu mimi nilikuwa mjinga. So mzungu analeta kwa ofisi, nataka nilipe pesa ngapi? So mimi nikamuonea huruma at because amenipea nyumba na kila kitu, nikasema 15K.
Hmm?
Guy, I was very stupid. So mimi nikauliza, nikaanza kupiga piga story, ananiambia, nilimwambia nataka 15K, na ananiambia nataka salary ya pesa ngapi, nikasema 15K. So akaniambia atanipea 20. Akaniambia atanipea 20. Ninashangaa mbona huyu mama, nikamwambia 15K anasema atanipea 20,000. Na bado na nikasema silipi nyumba nini. Alafu kule maisha ni expensive Collins, kila kitu ni supermarket hapo Village Market. Hiyo Carrefour. Sukuma lazima uende ukate ununue pale ndio ukate. Pale hakuna kibanda unless uende Gigiri Police Station ama Ruaka. Umeona? Unless uende Gigiri Police Station, uende Gigiri, muda nilikuwa sema comment ya Rumia. Unless uende Gigiri Police Station kwa hiyo kibanda ya Gigiri Police Station ama uende Ruaka. Kama hivyo lazima uende supermarket hapo Village Market.
So hii time ukipewa nyumba ulihama huko ukatokea kwenye ulikuwa unaishi kabisa.
Nilihama, mbona nisihame na nimepewa nyumba? Nilihama.
Hiyo nyumba ilikuwa wewe peke yako.
Mimi nimeishi kwa hiyo compound peke yangu na hii manager, manager alikuwa Muethiopia.
Hmm?
Yeah, manager alikuwa Muethiopia ndio alikuja baadaye. Unaona? So manager alikuwa na share kitu, kwa share na manager ni jikoni. Manager mde mwingine mrembo kabisa, hata siku wacha nikwambia hata sikushughulika na yeye. Nilikuwa na stress zangu. So Collins hapo ndio nikakaa. Ndio Collins mimi sikuingia TikTok juu kucharazana, nilijipata tu nikicharazana. TikTok nilikuwa naenda nikitengeneza kucha, nikitengeneza facial. Kama unaenda Facebook utaona mapicha zangu nikivaa kama daktari. Umeona?
Kitambo niliona.
So hapo lazima ukuwe na uvae kama nini, unaelewa, uvae professional, unaelewa? So Collins, remember silipi nyumba hapo, silipi stima, silipi maji. So nikakaa, ndio tukikuwa nilijipata kwa vita. Vita ya kina Nyako. Kwa sababu wakati Baba Mona alikufa. Collins, mimi sijakaa hata kwa nini. Imagine wakati Baba Mona alikufa au ukaniletea polisi. Nilijipata, so tulikuwa kwa hiyo committee. Kuna pesa ilikuwa napotea kidogo, ndio nika nini. So sikupelekewa polisi because au kwa kunipeleka polisi because nilimcharaza. Alinipeleka polisi because niko na siri kwa hii mchango ya Baba Mona, kuna pesa nini nilikuwa napelekwa polisi kunyamazishwa.
Ulikuwa umeniambia ati au kalikuletea polisi kwa kazi.
Bro, I remember au
Alijua aje penye ulikuwa unafanya kazi?
wacha nikwambie watu wapendanagi. Au aliniletea polisi au alitafuta mpaka boss wangu. Walitafuta mpaka boss yangu, walikuwa wanataka kuniharibia job.
Alijua aje penye unafanya kazi kwanza?
Siku moja Evans ndiye alikuja mahali nafanya kazi. Evans alijua the place. Evans ndiye alimwambia. Au alikuwa anataka kumpigia mpaka boss, mpaka boss yangu alijua, boss yangu aliuliza nimefanya nini. Wacha nikwambie wazungu wa very good people. Kama ni kitu affect kazi yake, wallahi hakunivuta.
Mpaka kwa sababu.
Umeona? Aya, so Collins, this is how I started. Tulijipata kwa vita ya kina Nyako na Choku. Una remember wakati nilikuwa na host nani? Kwa ilikuwa na host dem anaitwa Ochot. Ule suda alikuwa anaitwa Ochot, hata simjui.
Chuo ya chuo.
I was the only one hosting Ochot. So mbona hizi vitu vile watu wanakuwa against me sahi? I don't care because hiyo wakati Nyako was number one kwa TikTok. Everyone anakuwa support Nyako. Na mimi peke yangu nilikuwa against Nyako ni kuhost huyu dem. Wakati kuna wakati Ochot alikuja ku address the nation akatuchelewesha mpaka saa 6. Nilikuwa na watu viewers mpaka sijui saa ngapi tunangoja Ochot akuja address the nation about Nyako. Umeona? So wakati kwa napigana ndio Nyako akafungua live akasema, so kuna mtu alikuwa kwa guest yake ati mimi ita polisi arrest Malisafi because Malisafi is the one entertaining those things yote. Umeona?
So mimi nikamjibu, nikadoot hiyo video nikamjibu, when the war started I was not there. Don't mention my name. Kumbe don't mention my name niliharibu kizungu. Ili trend hiyo sound. Watu walitumia hiyo sound sana. Umeona?
Yeah, don't mention my name.
Don't mention my name. Ili trend Collins. Watu wanasema. So ili trend. Hiyo don't mention my name ili trend. Watu wamejua, they know that. So nikapewa advice. Hiyo wakati umejua, nikapewa advice one of my followers alikuwa anaitwa Roch. Wakati hivyo Roch alijileta. Nikitrend hivyo Roch akanileta akaanza kujiita Malisafi manager. Hiyo wakati I was the only one person alikuwa na manager.
Huyu watu moja tu huyo mwenye namjua.
So hiyo don't mention my name, I used it to print t-shirt merchandise.
Huyu watu moja tu mwenye najua.
Unakumbuka t-shirt ya don't mention my name na hoodies? I used that to print t-shirt and merchandise. Ilikuwa t-shirt nini? T-shirt na sweatpant
Na hoodie.
na hoodie. Hoodie moja nilikuwa napata na 22, mimi nauza 3K.
Hmm?
Yeah, ikisa print jamaa alikuwa na brandia kabisa. T-shirt ananipea na 700.
Oh, ile kubrand mpaka ya kuandika nyuma don't mention my name.
Ana brand kabisa. T-shirt napata na 700 ikisa branded. Mimi ananifanyia, mimi nauza 1000. Collins, I remember ndio maana nasema Wajaluo sisi hatupendani. I remember siku ya launching ya hizo vitu, ya hizo merchandise wangu. I remember I called Becky. Becky aliniambia akuji kwa kitu nimeharibu English.
Huyu beki moja huyu wa omba.
Huyu Becky Akinyi, na saa hiyo tulikuwa marafiki hivi.
Eh, juu kwa baba Mona mlikuja kuna na
Aliniambia yeye akuji kwa kitu nimeharibu English. I talked to Sialo. Do you know the reason why I respect Sialo?
huyu Selu Mote.
Huyu Sialo wa Umonte. Sialo kama alikaa life yangu from morning up, from kutoka saa 3 hadi asubuhi at 3. Mpaka M-Pesa zangu zilikuwa full, tuliuza. Collins ilikuwa nyota ya kuuza nguo. Collins the first day tuliuza kitu kama 800,000. Umoja wa ile wakati TikTok bado walikuwa na pesa. Mtu anakuja kununulia watu kama 10. Na people utapata pia wasichana wa Gulf walinisaidia. Wasichana wa Gulf walikuja wakachukua na wako Gulf wako. So utapata majority hawakukujia vitu. So and remember nilikuwa naenda by order. Umeona? So nilikuwa naleta kidogo yenye nini ndio unipime pime kama watu watakujia ni nini hivyo. So wasichana wa Gulf wakukujia. So muda wako kujia kama nimeorder wajakujia, hizo ndio nahusia watu wengine. So utapata wengine wananipigia simu kuorder. We niliuza 800 the first day, imagine. Imagine in a week nilikuwa na 1 point.
Na kwani walikuwa naletewa askari na mpaka sijui Diana Ross alikuletea askari juu ya nini?
Nakuja kwa hizo story. Nikauza 1.2 Collins. Hiyo 1.2 nikasema sasa hii pesa nataka kufanya nao nini? Ndio nikakuja nikatafuta nyumba kwanza kwa nilikuwa kwa nyumba yenyewe. Nikatafuta nyumba kwanza kwa nini nilikuwa natafuta nyumba South B. So hii nyumba ilikuwa yangu ya business, nilikuwa nafunga na ilikuwa ya Airbnb pia. So time niko Runda naiweka BNB, time niko nini nafanya nini? Time weekend niko off nakuja niko pata mtu ya Munyanduzi nakuja kumnyandua huko. Umeona? Haya. So ikakakaa ndio nikaamua kutoka resign job. Because nikana hii biashara iko poa, nikisave karibu 1.5 nikakuja kufungua saluni ya kwanza Lang'ata. Pesa ilichangwa. Sitaki kuingilia hiyo story. So auka na wamama wake waliungana. Umeona ile wakati Matiang'i alishikwa? Unakumbuka? The same police, kuna mama wa uka walijuana nao mapolisi. The same police walitoka kushika Matiang'i wakakuja wakanishika Runda.
La.
Kunishika Runda mimi nikajamu. Wacha nikwambie, sometimes police pia know you are right. Sio walikuwa wanataka kunipeleka police station gani? Nikamwambia according to my small knowledge, ukishikwa you are supposed kupelekwa the nearest police station, or kama wataka kupeleka mahali they have to report kwa nearest police station first.
The nearest, exactly.
Ndio wakutoe wakupeleke mahali wanakupeleka. They have to report it the nearest police. Guys, wacha nikwambie, polisi asikuja kukushika na hajakuwa na, in fact kukuja kukushika they have to report it kwa nearest police station ndio wakukujie, wawape polisi. Umeona?
In fact, they should be given uniform police. Kama ni DCI, they should be given uniform police on the nearest police station. After kushikwa, unarudi pale police station ndio wanapewa nini ya kuauthorize ya kuenda na wewe. That the rule. Usichukuliwe kama takataka upeleke sijui police station wapi. My friend, utauliwa siku moja. We. So mimi nikajam. Au ukajua kwa nataka kunipeleka wapi? So nikalala cell. So au ukasijua alikuwa anataka kunitesa tu. Amemka na suti zake akipiga perfume. Na amemja ameshika ametoka wapi? Umoja. Si alikaa bedsitter, kwa bedsitter Umoja. Huyo uka.
Ile pale alikuwa nyandua tu wala.
So aya.
Ile.
So hiyo kushikwa ya uka nani alikuja kunitoa? Zako Pondo. Zako Pondo na my girlfriend alikuwa anaitwa Ann. Umejua Ann?
Huyu Ankus.
Ann Kusi yule msara mfupi naenda nao wapi? Umoja guys, hiyo wakati watu hawakujua girlfriend yangu na alikuwa hapa tu TikTok tu. Ann, watu wamejua Ann, wamejua. So Zako Pondo walikuja kunitoa na Ann. In fact hata kuna hii video Zako Pondo ako nayo tulijikwa hiyo nini. Hata ijakaa. Ann alikuwa girlfriend.
Ni juzi hapa.
Ati?
Ni juzi juzi tu hapa.
Ijakaa, kwa mimi sijakaa Nairobi sana by the way. Sijakaa sana by the way. Kama ya baba mwana nilipata ndio nilikuwa mgeni mgeni Nairobi. Aya, so akatolewa. Aya, nikisatoka Nyako pia na Lady Jacqueline wakaniletea polisi. Huko huko tu nikakujiwa tena. So mimi kitu nilipenda colleagues wangu sana. Hiyo colleague wangu alificha. Hata boss wangu hakujua nimeshikwa. Umeona? Na nilikujua mpaka gate. Umeja kule huko lazima nini? Ukikujia kama DCI lazima utoe nini authorized kwa gate. Kule lilikuwa lazima umeja kule ilikuwa nafanya na hiyo boma ilikuwa lazima kuja na appointment. Umeona? Kuma alikuwa nafanya lazima kuja na appointment pale, kuna ma wire mesh, maalam iko mahali kila mahali. Nilikuwa na isiki soft life huko by the way. Huwezi kuja vile unafikiria, lazima kuwe na nini? Orders. So Nyako akanishika. Pole so tukisema huko nani ananiletea polisi pia nani? Dana Rose wakalikuwa na T.
Jua nini?
Si niliwaambia nani? Niliambia hata sitaki kusema. Guys, Collins nilikuwa natusi watu, nilikuwa natusi watu ile inaingilia.
Umesema nini unajua?
Kama huyu JB nilimwambia aende anike bwana yake kwa nini? Kwa jua. Ndiye akani nini? Ndiye akaniita polisi.
No.
Hello.
Mama,
Poa. Atumeni miss. Miss. Unachukua namba yako kwa TikTok alafu unaambia nini miss? Mimi si missing na watu.
ni Cindy.
Ati?
Ni Cindy babe.
Eh?
Nimemiss hiyo matumbo, unaweza nipea rematch during my birthday.
Cindy, are you mad? Hello.
Nakusikia.
Unataka rematch?
Eh.
Rematch gani na mimi sijalala yai lala na wewe?
Tulikutana 2022.
22 kwa wapi?
Ukiwa Lang'ata, huyo uko Runda.
Lang'ata imekuwa Runda tena.
Unaweza nipea for the last time.
Mimi sijailala wewe na sikutaki Cindy, mimi sitaki mkuma.
Kujia kuma, malizavi kujia kuma.
Kwani umekosa mtu ya kukudinya? Anani prank najua. Amepigia. So mimi nimeshikwa. Wacha nikwambie watu wamenishika kwa hii app. Collins, wacha nikwambie kushikwa unakuwa na experience.
So ulikuwa unashikwa juu ya chai ama what exactly ama mtu?
Juu ya kuchapa nilikuwa natusi watu Collins, discussion imechange. Collins, mimi nilitaka kutusi, nilikuwa natusi watu mpaka ulie.
Ai.
Wallahi. Sasa kama Nyako na Lady Jacqueline walikuwa marafiki wakaniitia polisi. Au wakaniitia polisi.
Shida ananipigia.
Nini?
Oh God baby.
Hello. Uko aje?
Niko poa.
Nimekosa mboro during birthday yangu. Unaweza nipea na pesa ngapi?
Niko na vijana wawili kwa line wanataka mkwakudinya.
Na mboro na kuma ya Cindy lazima uweke mboro mbili ndio.
Mwingine akona nini? Mwingine akona makende na fia kwa magoti, anaitwa Josephat.
Na hiyo kuma ya Cindy lazima uweke mboro mbili.
Hii hiyo leo.
Na hiyo mboro lazima ipikue ya inafika kwa magoti kama ya Peter Kioi. Ndio itoshe. But then, so nani Collins, mimi nimeshikwa na nikalan. Mimi sisi tingetiwa na polisi. Experience, wacha nikwambie experience.
Yaani huyu au kwa moja moja huyu amewahi kuletea askari na guy.
Nani? Auka.
Au amewahi kuja na maaskari kwako.
Auka sasa niletea hapa askari. Kwa kasi wangu, kwa kasi imagine. Askari walikuja saa 1 usiku. Na wamama wake, hiyo wakati alikuwa Kenya alikuwa bro na wamama.
Uliniambia
Auka sasa alikuwa anapelekwa na mama majua, alimpea invite.
nani najua hiyo story.
Girlfriend yake akamsindikiza, alikuwa anaitwa Malkia, akamsindikiza mpaka kwa airport. Au akifika huko anaintroduce bibi.
Alikuwa anakula viola, alikuwa anakula viola.
Viola alionekana kwake kwa balcony akitoka Eldoret.
Wanasema hizi vitu unajuaga wapi?
Eh? Si Viola alionekana kwake, si mimi nilifungua hiyo chai. Eh? Lakini Auka ametumia mboro yake mzuri by the way, Auka naye ametumia mboro yake mzuri. Hiyo mboro imefanya Auka ameendelea sasa at least is okay. Sisi tunajua historia ya Auka.
Alienda akageuka rena huko US.
Hata huyu Rachel ananichamba. Rachel mwenyewe nimesupport sana za huyu Rachel by the way.
Mtu mgani huyu Utuma?
Huyu Rachel tu huyu.
Na sijuzi mlikuwa marafiki na juzi nimeona amekuchamba vibaya sana.
Wakati nilikuwa nini? Wakati alikuwa tulichamba na Auka, tulipanga na Auka tumfungulie chai. Mimi Auka tuka agree na Auka. Mimi Auka akaniona kwa Rachel. Nikisupport Rachel.
Umejua kitambo wako wanaelewana huko kabisa au aliwahi mchamba.
Auka hajaipenda Rachel. Wacha nikwambie Auka hajaipenda hata kama wana fake tu, Auka hajaipenda Rachel. Ule Kituma Auka hajaipenda.
Hiyo story yao, hiyo vita yao nilifuatilianga.
Lakini Auka uzuri Auka ametumia mboro. Auka ametumia mboro yake mzuri, si uongo. Ya mboro ya Auka naye ametumia mzuri.
Sasa yako US.
Ako US sahi, anaendesha Uber. Hakuna masomo anasoma, kwani masomo yake haiishi tangu aende huko?
Wewe ni mjinga. Hata anaendesha Uber.
Huko Uber iko na pesa.
Hujamwambia vizuri. Waendeshi Uber, si mimi sijui anafanyaga nini. Naonaga anavaa kama Mwarabu.
So Collins, mimi nimeshikwa na Dana Rose na T wakuwa wa beste. Why do you keep Dana Rose au kana kupenda au kumbe huyu si Auka.
Ulitamba Diana Rose.
Dana Rose sijui nini lilifanyika, hata sikumbuki.
Akakuletea askari kwa kazi.
JB hata huyo Auka ameniletea Auka, nakumbuka ukiniletea askari kwa kasi yangu mpaka unaambia unatafuta boss yangu kumwambia vile natusi watu TikTok. TikTok na nini? Auka by the way nakumbuka hiyo kitu ilinipain by the way. Imagine analeta izu zangu mpaka anaambia anataka kutafuta boss wangu kumwambia vile natusi watu TikTok.
La.
Kuniharibia job. Nakumbuka very well. Wacha nikwambie vitu kama hizo usisahau, usitaisahau. Au kwa kuletea polisi anishike tu mabosi yangu hata ange involve kwa hiyo story.
Yeah.
Imagine.
Na kwani walijua boss yako aje? Hao watu walifika aje kwenye anafanya kazi?
Bo kwenye afanya kazi ilikuwa Aruna Evans alikuwa amejua. Evans waliungana hiyo wakati ya Uka na Evans walikuwa na hii Children Umendra hii XG nini? Evans alikuwa na inaitwa hii foundation ya kusupport nini? Watoto watima inaitwa kwenda kwa Children Home sijui nini. Inaitwa nani? Nini?
Alikuwa anafanya charity.
Evans alikuwa anafanya charity na Chifomboti. Wakachukua pesa waenda kutoma nao wanawake nini? Huyu Evans unaona Evans wanaenda kutoma nao Mombasa, watu Mombasa pesa. Wanachukua pesa charity yote. Evans Chifomboti na Toti Nyako leta. Chifomboti wakasanya kamera wakakula yote, wakakosana Toti Nyako leta.
Huyo Tori Nyako leta mwenye sijui alikuwa lesbian.
Yeah, Evans akaenda kudinyaga nini wanawake huko na pesa ya charity. Charity ikaanguka. Kwani hujui hizo story? TikTok.
inaikuwa kuna charity.
Hmm?
Walienda huku kwa swimming pool, unaenda wakaenjoy tu na wanawake kwa swimming pool na pesa ya charity. Wacha nikwambie kuna vitu zingine zinakuanga laana tu kwa watu. Siku hizi naona hizo pesa ni laani watu. Si uongo ya vijana.
Mm.
Hizi vitu tunafanyaga.
Nani kweli?
Wallahi na mimi najua story ya hawa watu bwana.
Nje nini?
Umeona? It's not funny. Wakati Evans alikuwa pastor, kuna wakati nilienda kwake huko nini?
Evans moja.
Huko inatoka Odonom. Wakati alikuwa anaishi, analetea mbaba fulani hapo ati aniombea niokoke.
Alikuwa pastor wa kweli?
Wakati hiyo Evans alikuwa anajifanya pastor. Hata sijui alianza kuvuta bangi lini.
Kai.
Wacha nikwambie, let me tell you Evans Collins. Better ukue tu ufanye vitu ya dunia, ukichoka uache uokoke kabisa. Baada ya kuokoka alafu narudi kwa vitu ya dunia, unaharibika.
Yeah.
Si alidanganya Mungu huyu Evans. Evans alikuwa anaomba.
Alikuwa pastor wa kweli.
Aliniletea baba yake ya kiroho hapo kwa nyumba yake kuniati niombe.
Mm. Na ngoja. Hiyo tape Peter Kioi alikuwa TikTok.
Peter Kioi huyu Peter Kioi mmoja aliendewa na Mwiti. Hiyo sio ni ukweli. Alikuja hapa anateseka. Peter Kioi alikuja na slippers ya red. Mwiti akienda kumchukua.
Kutoka wapi?
Huyu Peter Kioi si alikuwa na kesi? Ngoja niache. Si alikuwa na kesi ya DCI, sijui alikuwa anafanya DCI.
Loitoktok. Loitoktok eh.
Akikuja Nairobi alifanya DCI akashikwa. Wewe unajua hii TikTok. Hii TikTok tumeona mambo. Eh?
Eh.
Hii TikTok. Mimi hakuna kitu sijaiona hii TikTok. Hii TikTok iko na vituko. Yaani mtu anakuja tena wewe siku moja The Don pia amekuja hapa akajifanya DCI. Sikumbe amewe.
Ah, unaona Don alikuwa unajua Don ile sauti yake angeremain anonymous. Unajua tungebuy Don ni mtu mkubwa sana. Tungebuy DCI thing from him.
Ya, Don alikuwa anafikiri ni mtu ya maana bwana.
Kwanza alikuja time mambo ilikuwa ime
Ya, au ananikumbuka. Tulichanga na chachi ya kina Evans. Evans akupea tukachanga, kumbe anaenda Umeona ile pesa kina Anabenta walikuwa wanaonyesha Evans alikuwa na nini stories sijui ameenda na wanawake. Evans alipendaga wanawake kama shit.
Hello?
Alikuwa anaenda kwa haya gari kubwa kubwa anadanganya nao wasichana. So wasichana anadanganya kama hakuna pesa.
Kumbe ni za mchango.
Evans sasa angekuwa mbele sana. Evans alikuwa sponsor si wakati umoja wakati alichangiwa nyumba. Wakati aliletewa barua ya nyumba akafukuzwa kwa nyumba. Si sponsor ndiye alijitoroka. Si alikuwa na date nani? Huyu mama na ni best yangu sitaki kummention.
Mm. Usimtaje.
Akamwacha akaenda kwa huyu mama akamwacha akiitisa tu more money. Akamwacha akaenda kwa nini?
Anaitisha more money. Lakini Masika ni mjinga.
Huyu mama akamwacha akaenda kwa Clinton Adwar. Clinton Adwar.
Ah, nani alikuwa anaishi na Evans. Umesahau?
Eh?
Evans alisema alikuwa anaishi na yeye.
Au kameishi paka kwa Evans, au kama ameteseka baza. Huyu mwanamke hata kama bora umemtoa hivi.
Akahepa na baiskeli na ring light.
We, au kasi alikuwa anaishi kwa Evans alafu akapata kwa one bedroom moja.
Au anajua story.
Anaenda kwa ofisi za watu, anaenda kwa ofisi za watu na koti.
Ala.
Anapiga video, watu waone anafanya kwa serikali. Nani
Hata sasa anavanga koti mpaka saa hii, hata sasa anavanga koti.
hizo video anajipita kurepeat, anaambia kwa ofisi, anaenda kwa ofisi ya best yake, anaambiaga mwenye ako kwa ofisi, chukuliaga yako kwa video nikitoka nikifunga funga dirisha. Ni watu wajue nime yake TikTok. Au lakini wacha nikwambie, fake it until you make it. Si uongo.
Mm.
Fake it until you make it.
Ah, Don King alikuja vizuri. Kwanza ile time naye Don King alitime. Aliingia tu vizuri. Unajua ile time watu walikuwa wanataka kujua kesi imefika wapi.
Wacha nikwambie kama watu wamekuja mzuri na wakakuja wakachoma Don the King and Peter Kioi. Madisia yetu.
Na Peter naye unajua tu ni Peter King ni story mingi.
Eh?
Don King naye mimi hata unaona mimi hiyo time si Don King alikuja na Mwakio, alikuwa anashikana na Mwakio hivi.
Ya, Wakati alikuja kwa akakuja wakati aliharibu Akati watu walijua Don King ni useless wakati alikuwa flower girl ya Lady Jacqueline.
Hiyo time nilikuwa hata mimi nilikuwa najua ni Bas.
Hapo ndiye aliharibu.
Bas.
Wakati hiyo akina Githaiga, Lady Jacqueline, kuna kitu ilidanganya Lady Jacqueline, akina nani wakikuja kwa guest yake akaidanganya yeye ni celeb.
Oh, ile time yenye alikuwa anaita president akuje kwa live yake.
Yeah, wakati alikuwa anaita ile president akuje kwa life yake, I'm the most viewing in TikTok. Sisi tulikuwa tunacheka tu.
The most viewed TikToker.
Eh, I'm the most viewing in TikTok wakati ile alisakojolea paka huko nini? Alisakojolea paka huko nini?
Lakini Malisafi story ile yake kukojolea paka ni uongo. Mwanamke anaweza kojolea aje paka?
Eh? Ati?
Mwanamke anaweza kojolea aje paka?
Lady Jacqueline alilewa hapa Kenya mpaka tukakabeba tukamchota ukalikuja Kenya.
Hmm?
Salilewa kunini mpaka kafaint. Suliza kina nani? Akina Flower inatoka what? Huyu mama alisupport Mbithi Muthoni anaitwa nani? Uden. Huyu nani?
Na kwani alikuwa anakunywa pombe?
The Farmer Girl. Lady Jacqueline alikuwa anakuja hapa Kenya kablewa mpaka nini tukambeba kwa nini tulimbeba. Akuwa mlevi. Alienda kanyanduliwa na nani? Anatoka 360 sijui what. Kwa nini? Alikuwa kwa baby wapi? Huku sijui nini? Alikuwa mlevi. Lady Jacqueline alikuwa analewa mpaka jielewi.
Sasa hii story ya kukojolea paka inakuanga aje?
Alikojolea mpaka akiwa UK.
Na nyinyi mkajua aje?
Eh? Silikuwa live. Lady Jacqueline mtu alituonyesha mpaka sura zake za white turn black.
Kwanza last year hii channel ilinifurahishanga. Ilikuwa kwa live yetu jioni saa 12.
Eh.
Last year hapa ilikuwa mwezi wa 6. Lady Jacqueline na Diana Ross wakapatikana kwa live.
We, wacha nikwambie na Collins, nataka kusema ukweli, aliye juu mgoje chini. Mbona vile Nyako alituweka? Mimi nilijuaje Nyako atashindwa hata game na King Master? Wacha nikwambie.
Nilikuwa naambia watu leo kwa nini?
Wakati Nyako alikuwa na pesa, alikuwa na Big Daddy, alikuwa anaonyesha kina Big Daddy kinembe, sijui nini. Anakuja hapa Kenya anasumbua watu akili na pesa ya mchango.
Lakini Malisafi hiyo time alikuwa aligiftiwa.
Alifungua charity, brother yake kapotea na sufuria, eh?
Waligift wangu. Hey, gifting
Eh, Mwenyako naye alibenefit. Siji huyu the same Nyako alitukujia akifunga vitu kwa mapua, mawaya, maitu, mapipe imepita huku ati yako mgonjwa.
baya
Akipumua kidogo hiyo lion. Alafu ameweka hii sound ya nini? Aliweka, lakini watu walikuwa wajinga. Aliweka sound ya umure hii sound ni masini ya hospitali wanya ti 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 ti. Nyako aliconnect ma pipe huku na alafu akaweka sound ya ina nini afika ti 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 ti. Watu wakapora watu.
Wakati wa Malayan.
Akatumia malion, watu wakampea pesa na kumbe ugonjwa ya Nyako ilipona na siku mbili. Sasa hiyo ukicharaza Nyako, Nyako is sick, mnataka akufe. We?
Naye ukimcharaza kidogo watu wanasema unataka kujiona.
Sasa hiyo ukicharaza Nyako kidogo pap, mnataka Nyako akufe, Nyako is sick. Sijui nini. Wakati anayeka kina Anayeko, akina King Roso, Nyako ukikuwa anaambia naongea na King Roso, wait. Nyako was the only person alikuwa anaongea na King Roso direct.
Ala, Sipite Kio pia alisema amewahi kuonyesha King Rose.
Si walitoka hapa Kenya walienda kulala njaa Dubai hoteli. Imagine Dubai unaenda unapandisha punda, ile punda sijui nini, unapiga maraundi na unaenda kupandisha punda huko, ile farasi au punda, na umelala njaa.
Ndio huyu Rose moja.
Imagine. Wameenda huko. Lakini Nyako kama ni mtu alikuwa na opportunity kubwa ni Nyako.
Aligiftiwa.
Nyako naye alikuwa na opportunity kubwa.
Mpaka live yake ikakuanga live pro na akawekewa mpaka bana.
Guy. Sasa akina Uka, wacha nikwambie kama ni mtu Nyako afai ku address ni huyu Auka. Auka alikuwa anapenda Nyako naturally. Wakati nini Chinedu ndio secretary anacheka pesa, Nyako anachanga akiwa nini? Chinedu alikuwa smart. Nyako alichanga akiwa wakati hiyo Chinedu, huyu Chinedu alikuwa anavaa kamisi. Hata hakuwa anajua kuvaa. Chinedu alikuwa anavaa kamisi huku akivaa na rinda.
Huyu hivi na kwenye mimba sahi.
Chinedu the last nini hana mimba. Chinedu the last two years alikuwa anavaa kamisi. Wakati pesa Nyako ndiye alichanga, yeye ndiye alikuwa kaunta Nyako. Nyako anachanga. Chinedu anaiba pesa, brother Nyako anaiba, anapotea na sufuria ya nini? Ya Chinedu home.
Yeah, Chinedu amechanguka juicy. At least amejua kudress juicy.
Ala.
Chinedu alikuwa anavaa kamisi. Hiyo wakati alikuwa secretary, sijui alikuwa secretary ya apartment gani. Wakati huko na Udem alikuwa na Ayola. Kuna Udem alikuwa anaitwa Ayola. Mario Juma. Huyu ni Mario Juma yule ex yangu ya Mombasa. Mario Juma nilikupenda lakini ulikuwa na kuma kubwa.
Thank you kwa mati hapa. Ai, mali safi. Haunanga chills mazi.
Ja, nilimdating au kumbe uko guest. Sikujua.
Ah, lakini wakati wa Baba Mola naye nyinyi mmejivinjari.
Mimi nilitishiwa mpaka nisiende nyanyake katana na nilikanyaga na kina Beki. Si ndio ulikuwa na fashion bwana. Sasa hiyo Beki alikuwa anajifanya Beki alikuwa anajifanya celeb.
Kama mnaaya mpaka vieti.
We? Beki alikuwa anajisikia celeb wakati nini mkuma yake ilitoka.
Eh, unajua Beki alikuwa Beki bwana.
When Beki was Beki kizungu.
Eh.
Eh?
Bana Beki was Beki. Kizungu yenye ilikuwa na nguvu yenye huwezi bai.
Wakati hiyo Beki alikuwa na trend mazee. Eh?
Wajana sasa hivi Beki sasa sijui nilimfanya, sijui Waarabu walimharibu bana. Mimi sielewangi.
Lakini unajua hakuwa na otherwise ilikuwa lazima adinywe huko. Lakini kwako lakini wacha nikwambie hakuna mtu mimi ningekuwa chini chini vijana hakuna alikuwa anaweka pesa ya Nyako hapa Kenya. Wakati huyo Nyako alikuwa anambia my brother is a lawyer. By the way, yule chachi na kolofamu gani? Akijaba iko hii TikTok.
Eh. Cheza TikTok.
By the way, tuambie nani chachi ya brother ya Nyako kolofamu gani?
Siku
Presa tulipewa 2023 hapa. Hatuka puma uliseni auka. Pressure. Nyako alikuwa anafika saa 3 saa connect mapipe ana dedi bwana. Kwa live.
Yaani mchezo.
Sijamaliza, amekuja hapa ametuletea madawa box mzima ati ana meza. Mimi najiuliza hizi dawa box mzima ana meza aje?
Alafu kitambo unajua hakukuwa na historia sijui ni mboka ni mboka ni mboka.
Kitabu haikuwa mboka, kitabu ilikuwa gift. Nani sisi tulikuwa tunaenda kwa life ya nani?
Kitambo watu wao wanaandika.
Life ya Big Daddy within 5 minutes kuna 100,000 coins. Saa hiyo kina Lady Jack alikuwa na sip kwa Nyako. Wallahi mimi ndio mtu mmoja siku sip kwa Nyako. Akina Big Daddy alikuwa anaenda kusip kwa Nyako huko. Guys, story ya TikTok.
Lakini TikTok ya Kenya siku hizi ndio imeharibika. Kitambo ilikuwa poa.
Umeona hii Joffrey? Umeona hii Joffrey?
Huyu Geoffrey moja huyo.
Huyu Joffrey angesaidiwa. Umoja sasa hii Joffrey nasikia ako na mashida by the way.
Na Geoffrey pia umejua Geoffrey naye.
Joffrey alikuwa na opportunity kubwa sana. Umoja kina Joffrey alikuwa na nani? Alikuwa na kina Lea.
Huyo le mwenye yuko jamani.
Lea the Dream Chaser.
Ndio mcheza.
Huyu Joffrey alikuwa na opportunity kubwa sana. Alienda katusi.
Na doktora umejua shida Geoffrey ni kama ya Kioi, pombe jameni mali safi. Pombe ikishaingia kwa kijana mdogo huwezi fanya kazi na huwezi focus. Nini?
Umeja Collins Joffrey kama employee wa Germany, akuwe good employer, employer yake angempea barua. Umeona?
Shida ni sasa utamadvise yeye.
Sisi wacha nikwambie, tuseme tu kweli, nimejua sasa hii kuna shida. Huwezi kunywa pombe 24 hours and tulimchangia nyumba hapa kakunywa yote. Anaenda kunini, watu wamtumia picha iko nini, imejengwa nyumba imejengwa huko, anasema nyumba iko process.
Na hiyo nyumba ya kwangi, hiyo nyumba yeye kwangi, hiyo ndio shida tena.
Inaendelea. Ya nyumba kuangera pale na hiyo nyumba iko.
Alafu pale alikosea ni pale aliinvite ule sijui nani akaenda Germany. Mimi si yani Geoffrey pia ameblanda mazee. Sijui venye atasaidiwa.
Lakini saa hizi is going through a lot, he's going through a lot.
Alafu kitu kingine alienda akaribu, umejua you don't burn bridges. Alienda akaribu uhusiano na wale wenye wako Germany wote, aelewani na wao. Kuna watu Germany wangemsaidia.
Hao watu ndio wangemsaidia. Lakini mimi Joffrey used to support people. Joffrey ako na roho safi sana. Huyu Joffrey unaona hivyo? Ako na roho.
Yes, unaona kama alituma kina.
Juma huyu Joffrey wakati alikuwa ameisha hata watu kwa wamjua. I appoint Joffrey as a prime minister.
Hata sasa hiyo inanitusi. Si Geoffrey alikuwa prime minister after Big Daddy nikavuta Big Daddy. Mimi nilikuwa mtu nilikuwa na appoint na kuvuta kwa hii TikTok. Si nili appoint, nilifukuza Big Daddy as a prime minister na nika appoint Geoffrey.
Big Daddy.
Yeah, Big Daddy alijiapisha after kunyonga na Nyako. After kunyonga na Nyako nikamtoa, nika appoint Geoffrey as a prime minister. Mimi nilikuwa na opportunity ya ku appoint. Mimi I'm the only nini, mimi na Nyako tulikuwa na cabinet. Wakati hiyo Roch ilikuwa the nini, inataka what? The cabinet secretary. Hii podium ilikuwa na ilivunjikaka, si nilikuwa na cabinet wangu. Tulikuwa tunaweka meeting bwana. Siku ya hata kuapishwa kwangu, wacha nikwambie, wacha let me leo nile confess. Do you know niliapishwa kupunguza makali ya Nyako?
Nilisikia hiyo time ukisema ulipata sijui 30 something lion.
Nilipata 35 lion hiyo siku. Hata Nyako akupata tukanapishwa.
The same day.
Ya, mimi nilikuwa naapishwa. Kwani unakunywaga wine?
Eh, nakunywa nikishakula lazima nikunywe wine.
Eh.
Si ndio zimejaa hapo juu.
Ya kupata mmoja au kwa na nini ya wine kitambo. The Best TV ni amekupea hii idea.
Ah, hii ni ilikuwa idea yangu ya kitambo ni venye pesa imefika.
Yaani hujakaa hata na mama one month uone vile inaendelea, wewe usaweka so ya wine kwa nyumba. Self ya wine.
Nikome hii na akili.
Yaani one month na mama usaweka Collins, one month na mama usaweka self ya wine kwa nyumba.
Eh, na nishajaza.
Na umejaza.
Imejaa ndio imejaa yote mpaka huku juu.
So hii ni fourth floor lakini uko na wine cheap Collins.
Zingine ziko kwa fridge hata.
But you have a very cheap wine.
Cheap wine gani? Mimi just kunywangi wine.
Hii ni 1400, hii ni 22. Hii ni si napeana wine kwangu kwa saluni zangu, najua hizi wine.
Mimi sijui inaitwa, mimi sijui.
Hii ni fourth, hii inaitwa hey, hiyo wine uko nayo hata ifiki 10K zote. Wewe umepata mwana wa hata hizo ni aibu hata kukuonyesha watu kwa kamera. Haifiki 10K. That's shit, Colin.
Umejua kuna ile yenye umejua mali safi, kuna ile yenye mimi nakunywa na wewe unakunywa. Ni kama for example, kuna mtu anakunywa KC, mtu anakunywa Martell VSOP, mtu anakunywa Headmaster Fagamazi.
Watu wako na pesa don't sell that shit bana.
Unaona? Eh, so kila mtu na starehe zake, kila mtu.
Why umeweka hapo, do you know Evans? Fourth Street ya 1200 unaweka watu wa kamera waone, atumeweka kwa self.
Ah, sasa si mimi ndio nikunywa. Unaona kama sasa nishamaliza kukula na kunywa inalala. That's it man.
Yaani mama umekaa na mama one month peke yako sasa weka self ya white kwa wine kwa nyumba.
Na hii self yangu ilikuwa hapo kitambo.
Hapana, umeanza juice hii self.
Self ilikuwa hapa, ilikuwa penye kuna hii TV hapa. Unaona hapa penye ndio hii self ilikuwa nikaitoa hapo.
Eh.
Eh, ndio nikaichukua nikaweka huko.
But jaribu weke pombe expensive.
Ilikuwa penye hii TV.
Kwanza umeweka pombe yenyewe uko na pombe tano, hata pombe more than 5 hata ifiki 10,000. Wacha nikusema fourth street ni nini? Ni kitu kama 22.
Maliza, that is what I can afford. Oh. Sasa nitafanya nini? Hmm? Si at least hii yenye niko nayo kuliko yenye nitakuja kuomba ama ni maana gani?
Ah. Collins unapewa no warning. Toa hiyo nini pombe.
Wacha tukae hivi opposite.
Na self umeweka kidogo kama self ya kuweka towel kwa salon.
Haya. Ah, ni kubwa sana venye umejua haiwezi kaa hivyo kwa kamera. Unataka ijaze ukuta yote.
So iko kwa dining.
Eh.
Collins vitu zingine wachia utafuta.
Huku yule tunakuwa tumejipanga. Usipange hiyo.
Lakini vitu zingine Collins vitu zingine tafuta pesa kwanza. Unaweka wine alafu unaweka pombe hata ifiki 10,000.
Ah, hiyo iko sawa. Hata wewe weke pombe 2 million. Ona hii, bora hiyo wine naweza kunywa. That is it.
So ulisema ukunywagi pombe anything called alcohol ulisema ukunywa.
Eh, nani hii Nairobi nikae danda aje watu wanakunywa pombe, mimi nakunywa soda. Why my friend?
Mr. Ndugu, hebu tumie the kettling.
Vitu
Eh?
Yeah. Ni class inapanda mali safi. Inapanda class nimetoka kwa maji.
Collins umekuja Nairobi lini?
We? 2019 after form 4.
Guys, at least guys ukizaa mtoto pale mpelekeke nini? Mjua wacha kwa mki grow up. Mimi nilikuwa nakuja huku Nairobi kutembelea sister yangu hata before nianze kuishi. I think shida uko nayo Collins.
Sasa umejua mimi ni grow up. Umejua mimi ni grow up kwetu hakukuwa na mtu yote anajua.
Shida uko nayo Collins au kukanyaga town kwa mtoto. Uli grow nyumbani ukafanya kila kitu, unaelewa?
Mm. Mm.
Yeah, so hiyo ushamba nini?
Sasa kwetu mimi natoka from a very poor background. Sasa hata nani angetuleta Nairobi? Ungeona Nairobi kwa nani kwanza kwanza?
But talking for poor background, Collins.
Si tulishindwa kuraise 300,000 hapa ama unasahau?
Eh?
Si tulishindwa kuraise cash bill hapa juzi.
Hapana, wacha nikwambie 300,000, wacha nikwambie Collins mmoja nilikuwa kwa hizo nini? Familia yako hapo mamani, lakini unja maybe me I don't want to talk about family. Kila familia kuna issue. Wangekuwa wataka kutoa ile pesa wangetoa. Hiyo ni ukweli. Because si watu hawana do, lakini so I don't want, anyway, I don't want to talk about issue. Hata ya familia, historia ya familia I don't niletewa hapa, siko nataka kudiscuss. Mambo mingi, sijui anapigana nini, sijui anakimbiza nani na panga, sijui nini.
Ah, nisikia Don the King sijui alinyang'anya shosho yake shamba.
Sijui ameiba 1000 kwa simu ya soso. Alafu mtu ananipea story ni family. Yaani ni family ya ndani.
Yeah, sasa si tulikuwa na wewe. Si tulikuwa na wewe hapa.
Yeah, mtu ananipea.
Na Don akakuja akaconfirm.
Na Don akakuja kuconfirm huyo mtoto wake.
Inakuanga familia inakuanga hivyo. Familia bwana.
So sitaki kuingilia, mmoja sikuingilia hiyo story kwa sababu sipendi kuingilia story ya family by the way.
Familia inakuanga hivyo.
Family wako na mambo.
Familia inakuanga. Familia kuna ile wenye unaona wewe sasa hivi venye unaendelea vizuri.
Ni maana hata nikikucharasa kolo sijaingilia hiyo story, naingilia sipendi.
Unaona hata wewe unaona sasa hivi Malisafi venye unaendelea vizuri. Kuna ungekuanga na brother ma sister wengine wengi. Mmoja kati yao angekusikilia wivu. That is very true.
Wacha nikwambie, mimi sister yangu alikuja kunisengenya na demu wangu.
Yeah.
Umeona ile tabia tulifanya ukiwa watoto, kwa nini? Alikuja kusengenya. Imagine nashangaa huyu demu wangu umetoa hii story wapi? Cause hii story ni muhimu.
Alimwambia alimhesabia wasichana walikuwa nakula kwa kijiji.
Guy, imagine.
Kai.
So nilishangaa hii story ametoa wapi? Mtu sasa kuambia wewe demu wako sasa kuambia story yenye ni uko iswali one of your family ndiye amekuwa ndiye amemwambia.
Eh, uko sure? Uko sure kutoka kwa mtu. Na very good. Kuna story uko sure.
Yeah.
Eh, hii lazima mtu amemwambia.
Yeah, story yani story uko shwari one of family. Guys, kuna mafamili. Usapata familia anakusengenya.
Familia inakuanga hivyo, familia inakuanga, familia inaweza kuharibia big time.
Usapata family unahisi sana anakusengenya na workers.
Mm.
Mimi nilisari mpaka nikasema kila mtu akae kivyake.
Familia inaweza kuonyeshanga vumbi. Mm.
We, mimi nilikuwa na mtu alikuwa anasengenya mpaka na workers. Stories zangu na workers.
Lakini ukakaa TikTok. Yaani 2020, yani ulikuwa TikTok tangu kitambo bwana.
Hapana, mimi nimeingia mimi TikTok nimejikaza kujulikana. Au kwa ilikuwa 2020, au kwa wakati ulienda kuanza kuwekwa na wamama ilikuwa wiki ya. Naweza kumbuka. Au kwa hebu sema ilikuwa wiki ya. Mama wako wa kwanza.
Au kana ameteseka kwa mali safi kai.
Nilikuwa 2023, si ndio?
Eh, hiyo ina kamba.
Baada ya TikTok Collins hatujakaa TikTok. Umoja saa hii, siku hizi TikTok hakuna pesa kama kitambo.
Ah, siku hizi mjue kitu kingine nimejaribu TikTok ni
Wacha nikwambie kitambo mimi huyu manager yangu alikuwa anaitwa Roch. Roch alikuwa anamwambia Roch nitumie niko na shida fulani 100,000.
Mm.
Immediately.
Hai.
Guy, Roch, umoja wa huyu Roch, Roch ako na pesa kama shi.
Huyu Roch moja, huyu Roch moja tu.
Do you know, Collins, why the reason why me I don't kiss ass kwa hii app? Because nimeon I see a lot of people can support from their good heart.
Mm.
Let me tell you, wacha kina King Master na they don't want to kiss us.
Mm.
Bro, I see people with money kwa hii app. Money. Wachana hizi small change watu wana nini? Wanaongelea.
Ah, umejua saa hii pesa pia kuna, alafu watu kwa wanaoneana wivu, waganga pia.
Wacha nikwambie bado wako kwa hii TikTok. Hao watu with money. Number one, hautaona ukipanda guest.
Correct. Correct.
Mtu people with money hautaona ukipanda guest. Number two, hautaona
Na account zao mostly ni private.
akikusupport alafu akuja atangaze.
Correct.
Umeona? Number three, hautaona wanataka kucontrol what you do. Do you know hii huyu ana Miriam ana supporting? Do you know we don't even talk kwa WhatsApp?
Mm.
Yeye anajitokeshea tu kwa game yangu. We don't even talk unless nimefanya kitu kingine ni muudhi, hawatakuja kwa guest aniambie, atanitest au atanipigia simu. Akaniambia bro, leo naye umenini, omba tu msamaha.
Umechoma.
Leo naye umechoma. That's what Madam Miriam will tell me. Lakini ukiona kukuja nini kutafuta cloud kwa guest, hutawahi muona. Aya Dana. Do you know after kuvuta kufukuza nani?
After kufukuza Dana as nini? After kufukuza Roger kama manager, niliona Roger alianza kunini. Umoja mimi kitambo nilikuwa na cabinet, nikiona unataka kuenda hivi unataka kutoka na fungua podium na kufukuza kwa podium. Na point replacement yako sai. Hi Jackineto, hi. So people like Jackineto know me very well.
Zile flag ulitoa. Umejua niliingia TikTok nikafuata kuna flag za nchi zote. Zile flag ulitoa.
Flag nililetewa kutoka majuu na Okwama. Okwama was the members of the cabinet.
Ala.
Nililetewa kutoka majuu hizo flag zote, Europe countries zote.
Mimi sielewangi hizo flag ulitoanga wapi?
Nililetewa. Nililetewa kutoka majuu hizo flag zote. Na cabinet. Nilikuwa na cabinet wangu bwana. Sasa Collins umeona hii siku nilikuwa naapishwa. Tulikuwa nataka Nyaka aone wivu. Umeona? So people, watu walikuwa wanapenda Nyako waliungana kunini. Umoja hata watu walikuwa kwa cabinet wangu, Roch ndiye alijua hii story. Huu Roch alikuwa mfitina. Huu Roch mnaona hivi? Na Roch za kucharasa paka ulie na kizungu.
Huyu Roch moja tu, Roch moja tunajua.
Si alicharasa Geoffrey paka Geoffrey akalia. Huyu Geoffrey mmoja huyu. Roch alichunguza paka kwa kina Geoffrey mpaka ikapigwa picha, akaleta TikTok. Collins, wacha nikwambie TikTok, I want to tell people TikTok is a long journey. You can't just wake up ujipate umejulikana.
Hata ndio ujulikane ama hata ndio uhost hata watu 1000 TikTok.
TikTok is a long journey. Yeah, Jackineto, umeona kama huyu Jackineto alikuwa rafiki yangu, mimi best yangu sana. So that people like Jackineto hutawahi, umeona huyu amenigive, huyu Jackineto amegive 100. Hautawahi ona kwa guest.
Hawapandangi guest, hawapandangi.
Na each and every time, hata wacha nikwambie, do you know hao watu wangu wa kitambo wakati sister yangu alikuwa hii mchango ya sister yangu. Do you know walichanga? Do you know three quarter of the money ilichangwa na my long time friends?
Watu wenye wanakujua tangu kitambo.
Watu walijua kutoka kitambo. Collins, mimi hata kama najua mnanichambaga, mimi sijai kuja hapa kufake kitu.
That is it.
Sijawahi ati kufake kitu. Wakati sitaki kuongea tu. Mimi sijai kuja hapa kufake kitu, Collins. Na ukitaka kusurvive on this world, wachana hizi cloud za upuzi. Tuache cloud. Mimi sijai cloud. Hizi cloud za upuzi sijui nini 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 mna cloud. Sijai cloud. Nilisikia ukiongelelea, by the way, hebu ni explain hii maji chafu. What does that mean?
Nyota.
Niliona eh?
No, si mwenye maji aliongea au kusikia?
Hii maji chafu mmoja mimi na niliona tu record juzi.
Ah, umejua hata mimi hiyo record umejua mimi sikuwahi tarajia atakuja kuongelea kitu kama hiyo kwa kamera. Si hiyo ni nistua.
So can you explain to me about hii maji chafu? Is this true?
See, this is what again, okay, this is how it works. Umejua Luo Nyanza juogi anyeni juog ng'eny, urogi ni mingi mno.
Urogi eh?
Okay? So this is what normally happen. Hao waganga, kuna mganga zenye power zake ziko kwa maji, mwingine power zake ziko kwa hizi makuku, wanyama na kadhalika na kadhalika na giza na nini na nini. So kuna wale yenye wao cleansing yako inafanywa na maji, maji chafu. Unaambiwa enda ujitumbukize katika maji fulani fulani, maji chafu, maji fulani fulani, ukiwa uchi wa mnyama, ukiwa umebeba maziga umbu huku na huku.
Okay.
Kuna vitu wanabebanga, unaonanga mtu anaingia
So wait, Cindy alienda nyumbani akaonekana kwa hiyo maji. Mmoja mimi niliona tu ni swimming ya kawaida.
Sio kwani si juzi alikuwa, uliona recording? Alikuwa live akisema yeye mwenyewe.
Ali explain.
Yeye mwenyewe alisema kwamba mtu akitoka nyota aende aogelee hiyo maji. Lakini nilipohoji King Master aliniambia hiyo maji sio maji yenye ati unafikiria ati ni maji hivi hivi. Ni unaenda kupata instruction. Rafmuli ni aje? Unaenda kupata instruction ndio unakuja kuogelelea. Yaani mambo ni mengi tu, lakini unajua venye tu umesema.
So why people believe, wacha nikwambie Collins, me I believe in the Jesus Christ and I'm doing well. Sio mbaya sana.
Correct. Correct.
Yeah. Mimi ingekuwa si hii mgonjwa wa sister yangu, sasa ningekuwa mbali sana, umeona? So, mimi wacha nikwambie, why people believe like things like that?
Na umejua
Me I never, mimi niliona tu record yako ukiongelea about maji chafu. So people trust things like that.
mentality. Dongeni ni mentality mali safi. Gimoro kiseke pachi to team nini?
Alafu Collins. Umejua hii kitu tunaongeaga sometimes watu wasikuja alisema ni wivu. Umejua kwenda mtu nyumbani one day, arudi na one day. Umejua hiyo kitu tuliona kama kuna kitu
Ufai kulala kwenyu.
eh?
Ufai kulala kwenyu. Once umetoka kwa mganga huwezi lala kwenyu. Hauwezi uliza compensation kama nadanganya. Anytime umetoka kwa mganga huwezi lala kwenyu. Ukinya nini dala ubana. Kwani Malisafi. Huwezi uliza hawa kama nadanganya. Simu kwa hapa mna guys, if I'm lying, tell Malisafi. Au mwambie Malisafi. Ukitoka kwa mganga huwezi lala kwenyu. Okinyal unarudi Nairobi direct.
Mmoja anashangaa mpaka nilimuuliza mbona umerudi hivyo?
Hey. Inakuanga hivyo. Once umeshakanguliwa, umepeleka majina ya magift ama majina ya nani ama umeenda kutatua ile shida uko nayo, hauwezi lala kwenyu. Idi uko Nairobi straight away. Maana ndo kitu vile mang'eny. Okinyal hawezi kufanyia hiyo cleansing.
So I think in this world people go to what they believe.
Dong en mentality na unga mentality tu. Sijui I don't know.
So what I'm calling ukiweka mentality yako mmoja, mimi kwetu huku kwetu Mabei tuko na wachawi wa kukimbia, unaelewa? Lakini wachawi ya kurogana hakuna. Tuko na ile wachawi ya kwetu, naonaga nilikuwa na nikigrow nikiona wachawi, umeona night runners.
Wacha nikuambie example. Okay, mjue
Okay, Homa Bay kuna night runners, lakini hizo uchawi ya mtu sema kuenda nini? Ehe.
Wacha nikwambie example. Watu watasema ni wivu. Wewe uliona, umewaiona hii ni mara ya pili nataka sasa nikwambie reality how it works. Uliona siku Sini alitoka ushago kwao. Venye aligiftiwa kwa ule king, sijui king what. Guys, mnakumbuka juzi hapo? juzi.
Yeah, I remember.
The same way ile siku alitokanga ushago venye alienda kwa ule King Dada sijui wa Nigeria, venye alikuwa na nyota. Sasa hii ndio ameona ameenda nyota ya birthday, ameshapeleka majina ya America, Queen Mom, nani nani, ashaenda kwa pango huko waganga. That is how it works. So wacha nikuambie, witchcraft is real. Mtu asiwahi kudanganya. Witchcraft is real, mali safi. Mtu asikudanganye. Kuna watu wanaamini hizo vitu big time.
So I think Collins pia is depend where you grow. Umoja mimi kwetu nimegrow about Umoja kwetu Nimegrow about ile watu wale wa kukimbia usiku, unaelewa?
Very important. important.
Lakini hii mambo ya kujui kwenda kwa waganga sijui nini. Mimi I think I grow in a Christian family. Mimi grow nikikuwa altar boy, ni grow nikikuwa Catholic, umeona nilikuwa pweka pweka nini? Umeona?
Unajua mali safi pia ndio uone mtoto anaanza kufanya vitu kama hizo, inaonekana ni mzazi alikuwa anafanya, mzazi alimuelekeza.
Oh, awende kweye.
Very good. Kuna vitu lazima nyinyi mabaya ni matono chako.
So umejua kuna some things you mnaweka by this kuna something this lady is doing naweka question mark. Umeona? Kama kuenda nyumbani au can you enda kwetu ni mbali hata ulali.
To and fro, huwezi lala. Ukienda kwa mganga Okinya lindo lala bwana. Mimi ninajua guys, mimi nimelelewa ushago, Siaya County. Wewe urogi na pikwa.
Siaya County sana ziko mingi, eh?
Alego is very dangerous. Alego do midhanu ni so I know a lot. My grandmother Trufena Lonya Alego used to tell me about uchawi 24/7 how it works. Once umechawiwa, umeenda kufanyiwa hizi vitu, hauwezi lala kwenyu. You do Nairobi. That is what normally happen there now. Ndio maana unaona anaweza enda ugal ho. Or people do work the same day.
So do you think this thing stays? Mimi naona hivi vitu kama hizi haikai.
Okay, that's a very good question. That now a very good question. Kakanye makoro tashwishi na kwanga. Sisi kwetu hata kwa kijiji tumeona jokumane jojuogi madongo tongo. Vanity. Nasikia vanishing. Utasikia mzuri tu lakini aminga piny. Rumo rumama yana shino huyu mtu kwa what happened?
Collins, wacha nikwambie story moja. Kuna our dem alikuwa anaishi mtu hapa. Mmoja mimi nimeishi Mombasa. So waliroga wazungu, nilisikia waliroga wazungu. Wakanunuliwa maplot, plot ilikuja ikaisha, wakakuwa mwandazimu.
Hey, rumuga. Rumo hata kwani huku kwa estate ama ushago tumeona wangapi? Unaona, so I'm sorry to say this one. Unaona kuna biashara mtu alianza ile vuma. Hii biashara ilikuwa na customer. Eh? We, hii duka ilifungwa, ati mwenyewe alisota.
So mimi I didn't know anything about it. Mimi nilijua, by the way, mimi I was stupid. Nilijua ni mtu anajiogelea kama kawaida. Kumbe kulikuwa na meaning. Me I don't know. Niliona hiyo picture lakini mimi nilijua ni Kawaida.
alikuwa live. Alikuwa live. Umoja mimi nilistuka sana tia anaweza kuja live kusema vitu kama hizo. Alinistua sana. Yeye mwenyewe alikuwa live akisema watu waende wachukue nyota kwa hiyo maji chafu. Alinistua. Hiyo kitu ilinistua sana. I was very surprised.
I was very surprised akisema hivyo. So, but pia sisi hatumuoni kila mtu, kila Mungu na kila mtu na Mungu yake.
Guys, wacha niangalie nisikie side ya Cindy. Ako wapi Cindy? Wacha nikisikie side ya Cindy anasema aje. Mwenyewe anataka both side. Cindy ako wapi? Mwambie Cindy atume guest request. Mwambie atume ni co-host. Mwambie Cindy ni co-host. Ako wapi? Mbona simuoni Cindy?
Hello.
Hebu request, sikuoni.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.